Ikawa zile Jumapili zako wewe wazitumie kwenye manufaa. Jumapili, Jumapili. Nasema kwa wale ambao pengine fursa yao imekuwa dhiki mara moja tu, lakini kukaa mbali, mimi nawaambia kuna baadhi ya watu wamekaa mbali kabisa na misikiti na dawa salafia. Yaani mtu anapotea kabisa mpaka uliza, fulani yupo hivyo, bwana yupo. Yupo bwana. Miezi inakatika, hata basi kukaa kwenye darasa mara moja. Moyo unakufa shekhe. Moyo unakufa. Unapokuwa mbali na majalisi za ilmu, roho inakufa, inapata ususuavu. Ili utakao ulifahamu. Kwa hiyo jiwekee utaratibu wa kuhudhuria majalisi za ilmu. Na mimi naamini kwamba fursa hizo tutazipata iwe usiku au mchana. Na kama uwezo upo katika mtaa mnaishi watu 5, 10, 20, yule anafanya biashara hii, tafuteni eneo, jengeni msikiti. Pamoja na kwamba hili ni jambo gumu, si kila watu wanaliweza. Kama hilo ni gumu, basi funga safari kutoka huko ulipo, kama ni Mkuranga, kama ni Kibaha, kama ni Mlandizi, basi jiwekee utaratibu wa siku moja kwenda katika vituo vya elimu kusoma dini, na udumu katika hilo, wala usikate tamaa, na Allah subhanahu wa ta'ala yupo pamoja na wewe.